Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, and of course mbele yako tuko na Joyce, ndio jina tunalofahamu sana kwa sababu ya maneno ya kuambiwa, na yako mambo mengi sana ambayo tutazungumza naye. Tumekutana naye kwenye sherehe ya Queen Darleen. Inakuwaje?
Fresh.
Kwanza tumekuona kwenye sherehe ya Queen Darleen una furaha kweli kweli. Umejisikiaje baada ya Queen Darleen kukualika kwenye shughuli yake?
Nimejisikia raha sana kwa sababu yani unajua mpaka unaalikwa huwezi jua yeye amekuona umuhimu kiasi gani. Kwa hiyo nimesikia raha, nimesikia faraja, yani ni moja ya watu muhimu katika waliokuwa katika moyo wake. Kwa hiyo nimeenjoy, ndio maana hata jasho linatoka lile la furaha, unajua?
Umeona vibe lako?
Mbona vibe?
Umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Utarajie nawe muda wote kufunga ndoa?
Amna, ikitokea inshallah nitaolewa.
Unajua ukisema itatokea that means kwamba hauna mpenzi.
Mpenzi na si unajua wapenzi wetu wa siku hizi kwa maji kubwa maji kujaa. Anaweza akasema leo atakuoa, uwezi ukaambia tu jamani nitaolewa, kesho kagaili. Kwa tunasubiri maana mpaka uhakika upatikane ni mahari. Kwa hiyo imetolewa mahari inshallah.
Mimi kukuona tu hapa nikakumbuka kuhusiana na maneno ya kuambiwa na character ambayo umekuwa ukiicheza kwenye maneno ya kuambiwa. Watu wanakufahamu kama Joyce. Jina lako halisi ni nani kwanza?
Mimi naitwa Rehema. Yeah, naitwa Rehema Athumani.
Rehema Athumani. Ugumu kwenye kuigiza kwako, mamako ndo mchawi vile. Kwanza ugumu vipi?
Ugumu upo kwa sababu kuna sehemu mamangu kuna vitu anavifanya mimi sivipendi. Na siwezi kumwadhibu kwa sababu ndo kashakuwa nani? Mamangu. Alafu yeye ndo kitu ambacho yeye anakipenda. Kwa yani ugumu hapo ni upo. Yani upo ule ule.
Mtaani vipi watu wanakupokeaje? Kwa sababu wewe ni mtoto wa mchawi kwenye tamthilia. Mtaani vipi wanakupokeaje?
Amna, mwanzo ilikuwa tabu kidogo. Yani lakini sio tabu ya kukimbiwa kwa sababu yani wakiniona tu hivyo wananiita hivyo wananitania hivyo, unajua muda mwingine nikipita wanaimba tu hiyo nyimbo maneno ya kuambiwa hivyo. Kwa wakiimba tu mimi nafurahi kwa sababu unajua ukiaswa huko nyuma muda mrefu alafu umekuja kutoka wakati ambao hujategemea. Kwa hiyo nasikia raha kwa sababu najua bila mimi kupita asingeimba hicho kitu. Kwa naamini wananisupport ndio maana wakiniona wana
Mama yako ni kwenye tamthilia nazungumzia, sio mama yako kabisa. Mama yako kwenye tamthilia ni mchawi pamoja na Mzee Sanadi. Kuigiza na Mzee Sanadi kwanza wewe ulipokeaje ile? Kwa sababu ni mkongwe kwenye tasnia kuliko wewe. Kuigiza naye ilikuwaje? Ulipokeaje?
sio kazi sana kwa sababu yani tuseme sio kazi kwa sababu wewe mwenyewe si unajua. Kwa hiyo yeye atakachokifanya ni anakuchezesha. Unajua kuna watu wengine ukiwapa action actually ni hawajui. Kwa hiyo yeye anachokifanya unajua hata ule ambaye anapigwa bao yani lile lile limemwingia ili mradi aingie kwenye hisia acheze. Kwa sababu kuna mwingine anajua kuigiza ni kama haufanyi kweli, lakini pale unatakiwa ufanye kweli, ndio maana unakuta hata wengine wanalia kweli. Kwa hiyo ni kawaida tu kwa sababu mimi mwenyewe ni kitu ambacho nakipenda na nakijua. Kwa hiyo hakunisumbua kiukweli. Kwa hiyo nimesikia tu kawaida, nimeona kawaida. Ila ningekuwa sijui ndio ingekuwa vigumu. Si unajua mtu mkubwa alafu uigize naye kukutana naye siku ya kwanza unakuwa unatetemeka. Kwa hiyo mimi nimechukulia tu kawaida kwa sababu napenda, yani napenda ndio maana hainisumbui hivyo sana.
Maneno ya kuambiwa ni tamthilia yako ya ngapi kufanya?
Ya kwanza. Yani ni ya tamthilia yangu ya kwanza kufanya.
Umefanya tamthilia kubwa sana ambayo saizi ukizungumzia tamthilia kubwa Tanzania inaweza ikawa inashika namba 1. Imekufungulia njia gani labda nyingine mbali na maneno ya kuambiwa baada ya kucheza, imekufungulia njia gani zingine?
Tamthilia tofauti na maneno ya kuambiwa.
Yaani maneno ya kuambiwa baada ya watu kukuona kwenye maneno ya kuambiwa, imekufungulia njia gani zingine kwenye tasnia yako ya uigizaji?
Imenifungulia njia na moja ama nyingine kwa sababu ukiangalia yani vile ambavyo nilivyokuwa naishi mtaani, unajua kwenye mambo hayo kuna kudharaulika. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hapa nilipofikia na hii tamthilia nilokuwa nimefanya na watu wameiona, imekuwa poa kwangu. Yaani imeniheshimisha. Kwa kuna kazi nyingine napata lakini siwezi kufanya kwa sababu wengi wanapata kazi zile za mtaani, nyingine wanapenda stroke, unajua bure na hamna kitu cha bure. Mimi nimetoka mbali, kwa nishafanya bure, sasa hivi nataka nijenge maisha yangu kupitia kazi yangu. Iko hivyo, napata tangazo nini hivyo. At least yani tofauti na mwanzo na sasa hivi.
Ilikuwaje kwaje mpaka ukapata nafasi ya kuigiza kwenye maneno ya kuambiwa? Kwa sababu watu wengi walikuwa hawakufahamu, ila kwenye maneno ya kuambiwa ndio tumekuja kufahamu. Sasa ile nafasi mpaka ukaingia kuigiza mle.
Yaani mimi hapa, yani naweza kusema kuwa si nisemeje.
Nilikuwa naigiza tu kwenye makundi nyumbani kwetu, maeneo ya nyumbani kwetu. Kwa hiyo katika mmoja wa mwalimu ambaye alikuwa ananifundisha mimi sanaa, ana rafiki yake. Kwa hiyo rafiki yake alikuwa anakuja pale mazoezini kwetu, ananiona. Kwa hiyo rafiki yake ni kameramani wa Macho Media ambayo ni yani Kitale, kampuni yake hiyo ambayo tunafanya maneno ya kuambiwa. Anajuana naye Kitale. Kwa hiyo akamuomba aende akamshutia hiyo tamthilia yake, anaitwa Bugi. Kwa hiyo Bugi, wakati Kitale anahitaji watu wengine wa kuongezeka kwenye tamthilia hiyo, yeye Bugi akaona nipendekeze mimi kwa sababu ananijua. Yaani toka akija mazoezini ananiona hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo ikabidi anipendekeze, anipige simu, halo, kuna hiki na hiki na hiki unahitajika huku, kama una muda uje. Basi kweli kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, alafu nime struggle, alafu sijawahi kutoka. Kwa hiyo nikaona kwa nini siende. Ilikuwa ni mida ya usiku nafikiri, mimi nikapaka nguo zangu haraka haraka nikaenda. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa mimi kufanya kazi hiyo kupitia njia hiyo.
Wasichana wengi wamekuwa wakiingia kwenye issue hii ya sanaa ya kuigiza. Kwanza kwenye jamii baadhi ya watu wanawachukulia vibaya, na mbali na kuwachukulia vibaya, kuna baadhi ya watu wanawatake advantage. Wababa wengi wanakuja kuwatongoza, madirector wanashutumiwa kuwatongoza. Wewe hii kwako imekuwaje?
Hilo lipo, lakini ni akili yako. Nikisema akili yako, yani ninaposema akili yako nakuwa namaanisha, umenielewa? Namaanishaje? Mimi ni yani wewe unakuja kuniambia mimi eti oh, mimi nimekupenda, sijui nini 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 nini. Nataka yani ukinipa penzi sijui na kufanya unakuwa nani? Kama Mungu ameamua wewe utoke kupitia penzi, inabidi sasa yani uwe una yani yani tuseme uwe mvumilivu kwanza, kwa sababu hizo changamoto nyingi. Lakini kama Mungu pia ana nia ya kukutoa wewe bila lile penzi, ni atakutoa tu kwa sababu itakuwa ni riziki yako. Lakini huko mbele kama akiamua wewe usitoke kutoa penzi, yani kufanya kazi, yani kutoa penzi ndio ufanye kazi, hiyo ni tunataka wenyewe. Yani ni tunajiendekeza tu wenyewe, lakini sio tu utoe penzi, utakuwa na mwenyewe umelitaka lile penzi. Lakini ukisema napiga moyo konde, navumilia, kwa sababu kwenye kazi kuna changamoto, Changamoto lazima. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni uruke vile vibonde ili ufanikiwe. Kwa hiyo ukijirahisisha, ukijilegeza, na wewe unajilegeza kama ulivyojilegeza. Kwa hiyo ukitaka kutoa penzi ndio upate kazi, ni umetaka tu ile penzi lako litoke tu kwa siku zile ambazo ulikuwa unajisikia kutoa penzi ni hivyo. Lakini sio kutoa penzi ndio kupata kazi. No, unatakiwa upambane. Umeenda hapa, umeambiwa utoe penzi, achana nako. Mbona sehemu ni nyingi tu za kutafuta kazi na watu wenye huruma wa kukufanya wewe mbona si wengine hatujatoa penzi? Yaani kutoa penzi ni kuamua. Bwana, mimi nataka nitoe penzi ili nifanikiwe. Lakini ukisema pia nataka nifanikiwe bila kushurushwa yoyote, na ni utafanikiwa kwa sababu kila mtu anamtegemea nani? Mungu. Unachotakiwa tu umtegemee Mungu na umuombe akusaidie. Inshallah atapitisha kheri zake kwa sababu wewe haujaua. Kwa nini akunyime? Kwa kutoa penzi ni kutaka. Sio eti lazima utoe ili ufanikiwe. No, hakuna kitu kama hicho.
Kutoa penzi ni kutaka. By the way, wanawake wengi wamekuwa wanasema mnapotea kwanza kwenye tasnia, na mbali na kupotea, wanasema waigizaji wengi siku hizi mmekosa ubunifu, mmekuwa mkiigana sana. Ni kweli?
Kwa hilo sina uhakika nalo kwa sababu sijaona alichotoa mtu afu nikaona mwingine ameiga. Sijakiona.
Watu wanaigiza sana mapenzi. Yaani mimi nikiigiza mapenzi, anakuja mwingine anaigiza mapenzi, huyo anaigiza mapenzi, yaani tunaigana, hakuna story fulani ambayo mimi nitafanya nije niifuatilie.
Ni kweli hilo lipo, na ndio maana hata sisi tukaamua tutoe ubunifu wetu wa maneno kuambiwa kitu tofauti. Hata mimi nikitoka nikuulize ulishawahi kuona kile kitu? Kwa hiyo ipo, ilikuwepoje. Kwa hiyo ndio maana hata watu sisi Waswahili kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe hatutaki kuangalia sisi movie zetu wenyewe kwa wenyewe au tamthilia zetu wenyewe kwa wenyewe kwa sababu tunaigana, actually ni hivyo. Kwa hiyo sisi tukaona tutoe kitu tofauti ili kila mtu, na tumewateka kwa kweli, yani tumejitahidi, tumewateka, yani tumewapata. Kwa hiyo Mungu ametusaidia kwa kweli, tumejitahidi kufanya kitu tofauti na tumefanikiwa.
Mbali na maneno ya kuambiwa, tutarajie kazi zingine kutoka kwako.
Nimefanya pia kazi nyingine lakini sio tamthilia, ni movie inaitwa Kibena. Tayari ipo mtaani muda mrefu sana na watu washaiona sana nafikiri.
Mapokezi ya Kibera yakoje?
Nini?
Kibera imepokelewaje?
Kibena nayo iko hits. Yaani nayo iko hits, hata kuna wakati mwingine imekuambiwa yani mpaka jina langu limefifia kwetu. Naitwa Kibena. Kibena. Ya.
Maneno ya kuambiwa saizi hatuioni. Tumezoea kila siku kwenye Instagram, mara nyingi tumekuwa tunakutana nayo. Saizi hatuioni. Nini shida?
Hamna shida, ila kwanza mnaachwa kidogo kwa sababu yaani mnatakiwa kama kidogo msahau, alafu likiibuka tena yani Unajua kinakuja hot tena kikipanda, kinachofuata ni hot hot kidogo. Kwa hiyo tunaacha kwanza, yani kusudi unajua kuna yale maoni, mbona mtoi tumeimisi ile? Kwani mbona mnachelewa hivyo? Kwa hiyo ndio hivyo.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako wanaokutazama kupitia Mwendokasi TV.
Jamani, mimi hapa naomba tu niongee kitu kimoja, nawapenda sana mashabiki zangu sana sana sana. Yaani sina cha kusema kwa sababu bila nyinyi sio mimi. Yaani naweza ndio nikafanya movie lakini kama hamjaikubali siwezi kuwa mimi. Kwa hiyo nawapenda sana. Nachoomba muendelee kunisupport, msichoke. Yaani jueni tu Joyce maneno ya kuambiwa, anawapenda. Moa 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 moa.
Asante sana.
Haya.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.